Ahmed, leo ni ubaya ubwege au ubaya ubwela?
Ahmed, asante sana Ahmed. Hii sio kwangu, hii kwa asante sana.
Maiki za kushika.
Maiki ndogo.
Yaani kumchukua mtu kumweka yani kama vile kubasaki pumbavu. Hii ni starehe kwa wewe. Mimi nilikwambia na mke.
Tuonane saa 1 leo tunamganda goli 3. Mbona kinyonge? Ah no, kweli 3 tunapiga 3 zetu. Yaani maana ubaya ubwela ubaya umerudi tena. Kwa ubaya tunaanza leo. Ile juzi ilikuwa kama tunarasharashia, lakini ubaya leo ndo tunaanza.
Kwanza angalia anavyoongea. Yeye mwenyewe kwanza hajiamini. Yaani sasa hivi kuwauliza hawa viumbe, muulize kocha wako vipi kuelekea mechi ya leo, au timu yako unaionaje kuelekea mechi ya leo, atakacho kujibu anakwambia neno ubaya ubwela. Yaani timu ambayo sasa hivi timu hamna, bali neno ubaya ubwela ndio inabeba ile timu. Sasa ukitoa hilo neno ubaya ubwela hili, yaani ukija kwenye uhalisia hamna timu kama uamini bwana, tukakutana na Kurungo leo wakati subiri tukamuonyeshe ndani. Sana sana ana watoto wenye miaka si 12. Sasa miaka 12 mtoto siku zote huwaga na basi suruali shehe. Hata mwenyewe nyumbani kwako mtu akupigia mtoto lazima ngoja.
Unaweka nini?
Nani mimi? Kama nasikiliza ndugu yangu mwandishi wa habari. Unamwona huyu kiumbe akinifunga mimi anitoe nusu finali. Mwaka majuzi alikuwaga tano kule. Sasa leo nusu finali mtoano akinifunga, unaniona mimi? Buti kama hili huwezi nunua, nimetoa South Africa, limekombe lilikuja. Hii buti imekuja na kombe leo la Toyota Cup. Hii buti imetoka South Africa milioni 300 hii buti. Sasa akinifunga mimi, hii miwani imetoka South Africa na yenyewe milioni 10. Sasa jezi yenyewe unaona ina kono la nyani. Hii jezi yenyewe milioni 2. Sasa akinifunga, naomba Saule miwani, jezi zote ndio kwa Saule pia tuondoke nazo kutoka utoboi leo kaka. Unatokaje kwa mfano?
Hayo maneno yako ndio mpira ukiisha saa 3 tutaitafuta na serikali isiingilie.
Bwana, Na mimi nasisitiza, naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia pamoja na jeshi zima, naomba swala hili lisiingilie, naomba isiingilie kabisa. Hii nimetoa ahadi nikiwa na akili zangu timamu, sijashikiwa na mtu mimi. Akinifunga huyu kiumbe, anifunge mara mbili kwenye ngao ya jamii, mara mbili mfululizo, abebe nguo zangu zote na sio yeye. Waite na wale mashabiki wenzio wale wanivue hizi nguo zote wasepe nazo bwana. Ile timu nafananisha na kaka tunaotoka kwenye makoto kwenda mikooni kaka. Mtoto mmoja atoki leo kaka, anaenda kujifua mapema tu shaka. Anatokaje kwa mfano kaka? Ala. Refa hicho ndo cha kwanza. Tena refa yule kama angeonekana hawa viumbe toka mnunulia hata soda. Goli mbili zimekataliwa, penalty tumenyimwa. Nani kabebwa hapa? Hawa ndo wamebebwa, wamshukuru refa. Yaani refa leo angekuwa fair play. Angekuwa fair play, nilikuwa na mkanda tano mimi. Sema refa leo aliamua kubalance kwao kidogo. Lakini pamoja na kubalance kwao bado nimemnyoa. Kwa hiyo sasa hao nitakuwa usimlaumu refa. Sisi tunatakiwa tumlaumu refa kwamba kawabeba kawapelekea mbeleko, na kweli mtoto lazima abebwe, na ndio maana hawa amebebwa. Baba, goli mbili zimekataliwa, penalty zimekataliwa, vinginevyo goli tano ndani zingeingia huko. Kwa tuambie kama sisi tumebebwa, tunasema tukutane msimu ujao. Acha ngao ya jamii niibebe na anza vizuri mimi. Kwa raha zangu mimi. Eh bwana, nani kama Yanga? Vijana wanacheza mpira mpaka unamwagika shehe. Na ndio
Wanakuulizaje? Mlikosa kumweka mtu wa mbele mpaka leo mkamweka.
Sisi unavyotuona sisi, yaani sisi hata yule Boka Boka yule beki yule tunaweza tukamfanya kaenda kacheza mbele vile vile. Wewe hujamuona nani alivyokuwa anaokoa mipira, kazi ya Pacome, kazi ya nani ya yao kwasi, lakini kazi nyingine alikuwa anaifanya nani yule afisa kuchomekea Max Nzengeli. Wewe hujaona alivyokuwa anaserereka kule ndani, alivyokuwa anaingia kwenye uvungu kule, wewe hujamuona kule. Alikuwa anaondoka misili ya digidiga, akifika anateleza na peruzi tu kama unaambia kwenye ile simu ya touch ile. Yaani leo kulikuwa kama kuendesha Cadillac tu. Kwa hiyo unajisikia ni kwamba sisi, unamwona yule mchezaji anaitwa Andambwile yule. Yule Andambwile anacheza namba zote kasoro ya golikipa tu. Na ndio maana sasa ukiangalia uchezaji wetu wa leo, yani walikuwa wanakwenda boom, ukimwangalia kama Boka Boka alikuwa anapanda mpaka anafika golini. Tena zamani tulikuwa na mchezaji anaitwa Lomalisa yule, alikuwa beki ya kushoto yule. Tulikuwa tunamuita waziri wa maji. Sasa ile namba amebadilishana na Boka Boka. Sasa huyu Boka Boka sio waziri wa maji. Sasa hivi huyu waziri wa upupu, anamwaga upupu unaingia mpaka, na ndio maana wao wameyakoga leo. Wamekoga upupu hatari leo. Kwa hiyo baba, nenda kalale kajifariji, tukutane msimu ujao. Jumapili na kushauri uje ungane na wale nani Azam. Siku ya Jumapili mimi najua watakuja kumuunga shoga yake nani? Azam. Ila akija kumuunga Azam napiga paka mpaka roho mfuga. Kwa raha zetu.
Yanga mabingwa kombe la ngao ya jamii. Nani wa kunisumbua tena huko mbele mimi? Yaani Azam anitishi. Jana ule ndo kibonde kabisa kuja kumdufua mapema tu Jumapili. Nani kama Yanga? Alokuambia usajili watoto. Sasa wale watoto kazi yao kulala na kuvishwa Pampers. Nani kama Yanga? Ele, bwana, hii ndiyo Yanga. Tunarudi nyumbani kwa raha zetu. Dakika 70 nakuja kuangalia kwenye jukwaa lao weupe, washakimbia wote. Na mimi niliwaambia dakika 90 hawamalizi, na ni kweli wamemaliza dakika 90. Dakika 90 hawajamaliza, dakika 60 70 pia wote hawapo. Hii ndiyo Yanga, na ndio maana mpaka sasa hivi hana cha kuongea, amepoa. Wenzake wote washaenda kulala, si nauli hawana. Ngoja nimchangie nauli arudi nyumbani. Nimekwambia wakushindana na sisi hayupo, yaani sio kushindana na sisi, labda kama ile timu tuliocheza nao kule nani kule South Africa, ile timu inayoshiriki kombe la Bundesliga nani wale, inatoka Ujerumani, hiyo ndio kushindana na mimi. Lakini hawa sasa, lakini hawa mimi najidufulia tu. Kwa sasa hivi tunarudi nyumbani kwa raha zetu. Kesho Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Sikukuu siku yote hiyo.
Hey, yani kesho tunapumzika Ijumaa tuna relax. Jumamosi tunapumzika tuna relax. Jumapili tunamwambia Azam karibu kiumeni, karibu kiumeni. Kipindi hicho huyu na mtoto wake nani Kosi wako mtana watakuwa wanabembelezana. Maana hawa wote wenye nguo nyekundu wote wamekula kichapo siku ya tarehe 8 mwezi wa 8, sikukuu ya wafanyakazi. Wafanyakazi wanasherehekea, wao wanalia. Sasa wafanyakazi mimi nimewapa raha. Hii ndio pira unome, pira uyangasule, pira baba mkanye mwanao. Hatutaki mazoea na watoto. Mtoto usiku unatafuta nini? Wakubwa, huu mziki wa watu wazima kukesha usiku, mtoto anatafuta nini? Angalia alivyopoa. Pole sana.
Bwana Simba, umemsikia mtani?
Nimemsikia mimi sina wachezaji wa miaka 50, miaka 60. Mimi na vijana. Kwa wale vijana leo wamefanya kazi, tumewaona. Kwa uongozi sisi tunawashukuru, hatuna wanani, hatuna deni nao viongozi. Sisi tuna deni na wachezaji wamecheza vizuri, ila aliyokuja kutuumiza sisi ni nani, refa pamoja na linesman.
Raundi lakini.
Kwa nini leo?
Refa na linesman wamefanya makosa makubwa sana, wametunyima penati kama vile.
Baba makofi.
Nimkwambia akiamua kushindana mtu. Kwanza ile clip niliyoiona tu mwili ulisisimka. Huwa na akili gani kumchukua mke kumweka gerezani kama vile kumsaki kumbavu? Hii ni starehe kwa wewe.
Anapenda Simba sana.
Mimi silimkwambia na mke. Masuala ya mpira mke wangu hamuhusu. Namuomba bwana mimi kwenye mpira. Kama hapa nimeomba mke wangu aende kwenye mpira, nimekuja hapa ndio.
Amekuruhusu.
Kaniruhusu kaambia kama niko
Kwa hiyo asingekuruhusu usingekuja leo.
asinge baraka zitoka kwake sasa.
Kumbe
Mimi sasa hivi nikirudi nyumbani napewa pole. Sasa mimi nikipewa pole. Wewe vipi?
Amekuruhusu uje?
Mke wangu Nataka nenda kwenye mpira. Niandalie nguo zangu. Anaandaa nguo kwa juu mpaka chini. Full stop. Sio ni japo mke wangu utaweka. Wewe usiwe chizi wewe.
Sasa aliyepewa bondi mke Mwijaku unamwambia nini? Achukue mzigo, amchukue shemeji au amwache tu?
Asimchukue shemeji. Yeye kama ana akili amchukue mwenyewe.
Yaani huyu jamaa aondoke na Mwijaku.
Yaani huyo alikaa mwondoke na Mwijaku mwenyewe. Yaani Mwijaku na siku nikutana naye live, Mwijaku nakutana naye live.
Hiyo chupa kimoja inakuwaje? Umemwambia?
Yaani maneno yake mwambia yeye, nahisi atanichukia maisha yake yote.